Yeye alisema, nchi yangu haikunituma nije nianze mbio, nchi yangu imenituma niweze kumaliza mbio. Anapokuita amekuita umalize mbio. Yesu hajakuita tu kwa ajili ya
Ni salama. Huyo Yesu. Damu yake na sadaka. Daima yote chini ya giza. Mavazi kwake Yesu nasimama. Ni salama. Huyo Yesu. Asante Jehova Shama, asante Jehova Adonai. Asante, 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 asante. Naomba pia ni praise and worship team makofi. Asante sana, asante sana. Makofi mazuri kwao jamani. Makofi mazuri kwao jamani. Sema haleluya. Yes, asante. Sijaona baki imekuwa sawa. Sema amen. Baki imekuwa sawa. Sema amen.
Siku hii ya leo nashukuru Bwana nilipokuwa nikitafuta uso wake kwa ajili ya neno la kushare nanyi siku hii ya leo. Bwana aliweza kunielekeza niweze kushare nanyi kuhusu kukaza mwendo kuifikia thawabu. Pressing on to win the prize, kwa sababu kila mtu angependa aweze kupata zawadi. Kila mtu angependa aweze kupata zawadi, na ili uweze kupata zawadi lazima uweze kukaza mwendo. Huwezi pata zawadi ama huwezi faulu pasipo kukaza mwendo. Tusome maandiko katika kitabu cha Philippians 3 kuanzia 7 to 14. Mtasoma katika jina la Yesu. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Mstari wa 11, ili nipate kwa njia yoyote kufikia kiama ya wafu, kujitahidi kuielekea kwa lengo. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumia yaliyo mbele. Mstari wa 14 ambao ni wa mwisho. Nakaza mwendo niifikirie Mende ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Kichwa cha ujumbe wetu unatoka hapo katika verse 14 ambayo inasema, nakaza mwendo nifikirie mende ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Kukaza mwendo. Paulo akiandika hii barua, Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu, apostol, ambaye Mungu alimtumia kufanya mambo mengi sana. Na akiandika hii barua alikuwa akiandika yeye mwenyewe akijitumia kama mfano. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana na kuabudu kwa sababu unastahili. Baba, mimi niko hapa tu kama chombo kwa ajili ya kuleta neno lako. Bwana, nitumie nikaweze kuwa baraka kwa ajili ya hawa wapendwa. Wacha neno lako Bwana linapokuja kwa ajili ya hawa watu lisikurudie bure, bali likaweze kutimiza yale Mungu umekusudia. Bwana, tusaidie ili ya kwamba ujumbe wa leo ya kwamba nakaza mwendo, Bwana ukapata nafasi katika hawa wapendwa ambaye Bwana wako mbele zangu. Watumie tu kama chombo, nitumie tu kama chombo, nitumie tu kama chombo. Nakushukuru ee Jehova, hauja disappoint hata wakati na majira kama haya, hauta disappoint. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Wapendwa ndugu zangu, dada zangu, what is pressing on? Kukaza mwendo ni nini? Unapokuwa unatembea na uambiwe kaza mwendo, huwa inamaanisha nini? Ni kwa sababu siku hii ya leo tunaenda kuongea kuhusu kukaza mwendo ili ya kwamba tuweze kufikia utukufu wa Mungu, ili tuweze kufikia utukufu wake, ili kuweza kufikia kile kitu ambacho Mungu ametazamia tupate. Ni kwa sababu usipokaza mwendo hautaweza kufikia ile thawabu ambayo Mungu amekusudia uweze kupata. Kukaza mwendo inamaanisha kwamba unajitolea kwa bidii sana katika mambo ya kiroho, unatafuta uhusiano na Mungu wako, uhusiano ulio deep, ili ya kwamba uweze kusonga mbele, na unaposonga mbele ndipo utakuwa mshindi. Kukaza mwendo katika lugha ya Greek inasema dioko, na dioko inamaanisha kwamba unatafuta kitu kwa bidii sana, unaweka bidii katika kukimbiza kitu, unaweka bidii katika kutafuta kitu, na hii ndio inalinganishwa na wanariadha wanapokimbia, wakikimbia ili ya kwamba waweze kufika katika finish line, wanakuwa na kaza mwendo. Ndugu yangu, dada yangu, ili ya kwamba uweze kupata thawabu, ili ya kwamba uweze kumwona Yesu, inakubidi ya kwamba uweze kukaza mwendo. Kukaza mwendo ni kukimbia kama unaelekea kufika finish line, ni kukimbia kama unaelekea kupata kile kitu ambacho Bwana ametaka upate. Katika haya maisha hakuna kitu unaweza pata kama hutaweza kukaza mwendo. Mstari wa 12 inasema hivi: si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Yesu Kristo. Paulo akiandika alikuwa anasema ya kwamba Yesu tayari amemshika, Yesu tayari amemshika, na kwa sababu amemshika anakaza mwendo ili aweze kupata kile kitu ambacho kimefanya Yesu akamshika. Ili ya kwamba ukaze mwendo, lazima uwe na kitu ambacho unatarajia kuachieve, uwe Kile kitu ambacho umetazamia kupata, kile kitu ambacho kiko mbele yako. Paulo ijapokuwa alikuwa amefanya mambo mengi, ijapokuwa Mungu alikuwa amemtumia sana, alijiona ya kwamba bado hajafika, alijiona ya kwamba bado hajapata kile kitu ambacho Mungu alikuwa amemshikia. Mungu alikuwa amemshikia, kwa sababu tunapokumbuka Paulo alipobadilishwa, Yesu mwenyewe aliweza kuzungumza naye ya kwamba mbona unatesa Wakristo, mbona unatesa wanafunzi wangu, mbona unatesa watu wangu? Kwa hiyo Yesu mwenyewe alikuwa ameshika huyu Paulo, na kwa sababu alikuwa ameshika huyu Paulo, Paulo akakubali, akakubali kumtumikia, akakubali kumfuata, akakubali wokovu, akakubali kutembea katika njia zilizo sawa. Lakini at the end alikuwa ameahidiwa. Jinsi sisi tulio mahali hapa tunajua at the end kuna kitu tumeahidiwa. Kwa hivyo Yesu ametushika, kwa hivyo Mungu ametushika, kwa hivyo tumeitwa ili ya kwamba pale mwisho tupate kitu. Je, ni nini hichi ambacho Paulo alikuwa ameshikiwa? Je, ni nini hiki ambacho hata sisi tumeshikiwa? Kwa sababu unapokuja mahali kama hapa, unapokubali huyu Yesu, unapokubali wokovu, tayari umeshikwa, umeshikwa na Yesu, umeshikwa na Mungu, na kuna kitu kiko mbele yako ambacho ametuahidia. Katika Thessalonians 2:13 and 14 pale tunapata kwa nini tumeshikwa na huyu Yesu. Biblia inasema hivi: lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu, mlipopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu. Mungu ametuchagua tangu mwanzo tupate wokovu. Kwa hivyo namba 1 sisi kushikwa ni kupata wokovu. Namba 1 wewe kukuja hapa ni kupata wokovu. Namba 1 wewe kumwomba Mungu ni kupata wokovu. Namba 1 Mungu akutafute ili ya kwamba akupe wokovu. Ndiposa akishakupa wokovu inakuwa unaanza safari ya kukimbia na hiyo wokovu, na unapoanza safari kwa ajili ya hiyo wokovu, pale mwisho kunakuwa na thawabu, pale mwisho kunakuwa na kitu ambacho utapata, pale mwanzo kunakuwa na zawadi ambaye Bwana atakupatia. Namba 2, tumeshikwa ili ya kwamba tuweze kutakaswa. Mungu anataka tutembee katika njia ambazo zitampendeza Mungu. Mungu anataka tuweze kuwa watu ambao tunampendeza. Mungu anataka njia zetu ziweze kuwa njia zilizo nzuri, ndiposa ametushika. Ametushika atupatie wokovu, ametushika atutakase, ametushika aweke Roho wake Mtakatifu akae ndani yetu, ili ya kwamba pale mwisho tukaweze kupata thawabu. Ametushika ili ya kwamba tukaweze kupata roho ya kuamini na tuweze kuamini ukweli, tuamini ya kwamba yeye anaponya, tuamini ya kwamba yeye ako na uwezo, tuamini ya kwamba ako na nguvu, na tuamini ya kwamba kile ambacho ametuahidi atatupatia. Mstari wa 14 inasema hivi: alipowaita ninyi kwa injili yetu ili kupata utukufu wa Bwana wetu Kristo. Na Yesu anatuita kupitia injili. Mnapohubiri namna hii, Yesu anakuita. Ili uokoke, lazima injili ihubiriwe. Ili uwe mtakatifu, lazima injili ihubiriwe, ili ya kwamba uambiwe uache dhambi na utembee katika njia ambazo zitampendeza Mungu. Umeshikwa na Yesu ili aweze kukuokoa. Umeshikwa na Yesu ili aweze kufanya uwe mtakatifu. Umeshikwa na Yesu na umeshikwa kwa sababu umesikia injili. Injili imehubiriwa nawe ukakubali huyu Yesu. Injili imehubiriwa nawe ukakubali kusikia. Injili imehubiriwa nawe ukakubali kuja kanisani. Injili imehubiriwa nawe ukakubali kusonga karibu na yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na unaposhikwa na Yesu, unaposonga na yeye karibu na Yesu, tunaupata utukufu.
Katika Bwana. Tunapata utukufu katika Bwana, tunapata kuokoka, tunapata kusamehewa dhambi na tunapata kukubaliwa na huyu Yesu. Yesu anatuita ili ya kwamba tuweze kupata utukufu, anatuita kupitia Injili, na ili ya kwamba uweze kufaulu, ili ya kwamba uweze kuona utukufu wa Yesu, ni lazima utakaza mwendo. You are supposed to press on. You are supposed to look forward. Unatakiwa angalia mbele, unatakiwa angalia mbele, usiangalie nyuma, angalia mbele, kimbia ukienda mbele, ili ya kwamba uweze kuona utukufu wa Mungu. Katika Yohana 17 mstari wa 24, Yesu aliomba akisema hivi: Baba, hao ulionipa nataka. Baba, hao ambao umenipa is my desire. Yesu aliomba akisema ya kwamba watu wote ambao watakuja kwake, watu wote ambao wataamua kushikanishwa na yeye, watu wote ambao watamfuata, Jesus desire alisema ya kwamba wawe pamoja nami popote nilipo, wapate kuutazama utukufu ulionipa. Wewe ambao umekubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, is the desire of King Jesus, ili ya kwamba mahali alipo nao pia uwe pale, na ukiwa mahali pale ndipo utaweza kuutazama utukufu wake. Ukiwa mahali pale ndipo utaweza kuutazama utukufu wa Yesu. Ni tamanio la Yesu ili ya kwamba mahali alipo nawe pia uweze kuwa pale. Ni tamanio la Yesu ukaweza kuona utukufu wake. Ni tamanio la Yesu mahali alipo wewe pia uweze kuwa hapo, kwa sababu hii tamanio Mungu aliweka hata kabla ya msingi ya dunia. The desire of our Lord is for us to see his glory. Tamanio la Yesu ni kwamba tuweze kuona huu utukufu. Paulo alikuwa mtu ambaye alikuwa ameachieve vitu vingi katika maisha yake, na yeye mwenyewe Mungu alikuwa amemtumia hata kufanya miujiza. Na anapoandikia hawa wapendwa wa Filipia, anasema ya kwamba yeye anaona kama kile kufaulu kwake, yale mambo alikuwa anafanya, alikuwa anafikiria kuna maana, anaona kama ni mambo haifai chochote. Katika mstari wa 7 amesema vizuri sana, anaongea kwamba yale mambo alifikiri ya kwamba yako na faida kwake, ameona kwamba hayana faida. Yamekosa faida kwa nini? Yamekosa faida kwa sababu amemjua Yesu, amejua aliye na uwezo, amejua kile kilicho bora, amejua jinsi inavyostahili kwenda. Lakini mambo yote yale yaliyokuwa faida kwangu na hesabu kuwa hasara kwa ajili ya Yesu. Ndugu yangu, dada yangu, kuna mambo mengi sana ambayo unastahili kuhesabu kama hasara. Unapomjua Yesu, mambo mengi hesabu kama hasara. Unapomjua Yesu, mambo mengi unafaa uache. Unapoyaacha usiyarudie tena, kwa sababu ushamjua Yesu. Paulo anasema ya kwamba mambo yote yale yaliyokuwa faida kwako, zile vitu naona faida kwako, kama havimpendezi Bwana, kama havipatii Mungu utukufu, hesabu kama hasara. Hesabu zile vitu kama havifai, hesabu zile vitu kama havifai. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Kristo. Kwa sababu ukipata Kristo utakuwa umepata yote. Na hesabu mambo yote kwa hasara kwa ajili ya uzuri wa kumjua Kristo. Ule uzuri wa kumjua Kristo ilisababisha Paulo kuhesabu kila kitu kwake kuwa na hasara. Kufaulu hapa duniani alihesabu kwa hasara kwa sababu alikuwa amemjua Kristo. Ndugu yangu, dada yangu, kumjua Kristo ni kitu kizuri. Kumjua Mungu ni kitu kizuri. Kwenda katika njia zake ni kitu kizuri. Kutafuta uso wake ni kitu kizuri. Kuokoka ni kitu kizuri. Kuishi katika utakatifu ni kitu kizuri, kwa sababu unapotambua kumjua Yesu, unatambua ya kwamba kumjua Yesu Ni kitu kizuri, na utapata utukufu wakati utakuwa umefika pale mwisho. Baada ya kukimbia, baada ya kukaza mwendo, utapata utukufu, utapata zawadi ambayo tumewekewa, utapata kile kitu ambacho kimefanya Yesu akakuita, kile kitu ambacho kimefanya Yesu akakushika, kile kitu kimefanya Yesu akakutafuta, kile kitu kimefanya Yesu akafa kwa ajili yako. Unapomjua huyu Kristo na kujua nguvu zake za kufufuka na ushirika wake katika mateso, ndipo utaweza kupata utukufu wa Bwana, ndipo utaweza kuhesabu mambo yote kama mambo ambayo hayana maana yoyote, kwa sababu utakuwa umetazamia kumfuata huyu Yesu na kufuata yeye katika utakatifu, kumfuata yeye katika hali iliyo mzuri ambayo itamfananishwa. Ndugu yangu, dada yangu, unahitaji kukaza mwendo, unahitaji kusonga mbele ili ya kwamba uweze kufikia utukufu wake. Paulo alikuwa na mambo ya zamani. Paulo alikuwa ameteseka. Paulo alikuwa ameishi katika hatari. Paulo hata alikuwa amefaulu katika mambo mengine. Paulo alikuwa ameona hatari katika maisha yake, lakini hakuweza kukubali yale ya zamani kuweza kumshikilia. Ndiposa anaandika kusema kwamba anatazamia mbele, he's pressing all forward, ili ya kwamba aweze kuipata ile zawadi iliyo mbele yake. Anasema ya kwamba I have decided one thing, kusahau yaliyo nyuma yake na kutazama mbele. Ametaka kutenda jambo moja tu, kusahau yaliyo nyuma na kushutumia yaliyo mbele, na anakaza mwendo ili aweze kufikia ile thawabu. Bila kukaza mwendo hakuna kitu unaweza kuachieve katika hapa duniani. Bila kukaza mwendo hakuna kitu unaweza kufaulu kupata katika hapa duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa sababu kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na kila kiumbe itakiri ya kwamba yeye ni Bwana. Na kwa sababu ya hiyo utaweza kuona utukufu wa Mungu, utaweza kuona utukufu wa Yesu. Na Paulo akiandika hii barua alikuwa anapenda kutumia sana mfano wa wakimbiaji. Alipenda sana kutumia example ya watu ambao wanakimbia, na akawa anatumia mfano wa watu ambao wanakimbia mbio za marathon. Mwaka wa 1968 kuna mwanariadha kutoka nchi ya Tanzania. Huyo mwanariadha anaitwa John Stephen Akhwari. Aliweza kwenda kushindana katika Olympic katika nchi ya Mexico. Ule mwanariadha alikuwa baadhi ya wanariadha ambao walikuwa wanariadha wazuri katika Afrika wakati ule, na alipoenda kushiriki zile mbio, alianza zile mbio vizuri, na baada ya kukimbia kilomita 19, mbio za marathon zilikuwa zinakimbiwa kilomita 42, lakini baada ya kilomita 19 wanariadha walikuwa wanagongana kwa ajili ya wanariadha wenye huwa mnaona wanajaribu, kila mtu anataka kuwa mbele, mwingine anataka kupita mwenzake. Katika hiyo hali wakagonga huyu mwanariadha, na walipomgonga huyu mwanariadha akaanguka, akavunjika mguu na akajigonga mahali uso. Huyu mwanariadha ambaye anaitwa John Stephen Akhwari kutoka Tanzania alikuwa hajazoea ile environment ya kule Mexico, sababu ile environment ya Mexico ilikuwa iko tofauti na ile environment ya Tanzania. Alipoanguka chini akaumia, aliweza kutibiwa, na baada ya kutibiwa alipata kuendelea na mbio. Aliweza kuendelea kama ameumia, aliweza kuendelea kama amefunga budget, lakini kwa sababu alikuwa pressing all to the finish line, alizidi kuendelea. Walikuwa wameanza wanariadha wakiwa 75, wanariadha 18 walishindwa na safari, wanariadha 57 hao pekee ndio waliokimbia mpaka wakafaulu kufika mwisho. Huyu mwanariadha Alipokimbia hakuwa mshindi. Kulikuwa na yule ambaye alikuwa mshindi. Huyu ambaye alikuwa mshindi alikuwa anaitwa Mamo Wolde kutoka Ethiopia. Alishinda na masaa 2. Lakini huyu mwanariadha John Stephen Akhwari yeye alikimbia, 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 hakukata tamaa. Na watu walipokuwa wako katika hali ya kupeana medal kwa ajili ya wale washindi, habari ikaenda ya kwamba kuna mwanariadha mmoja ambaye anataka kumaliza mbio. Vyombo za habari zikatuma wanahabari wao waende kuangalia huyo mwanariadha ambaye alikuwa anajitahidi kwa ajili ya kumaliza mbio. Huyu mwanariadha alikuwa anakuja baada ya saa 1. Mshindi alikuwa ameshinda masaa 2, lakini huyu anakuja baada ya masaa 3. Huyu mwanariadha alipofika pale, watu waliweza kumshangilia. Alifika pale hata kama jua tayari limechua, lakini kulikuwa tuna watu wachache ambao walikuwa wamebaki pale katika uwanja. Wakati wale watu waandishi wa habari walipotuma pale kwa ajili ya kwenda kuangalia huyu mwanariadha ambaye alikuwa ako determined kwa ajili ya kumaliza mbio zake, kwa ajili ya kuweza kucross the line, huyo mwanariadha alianza kushangiliwa. Alipoanza kushangiliwa, watu wakashangaa, mbona ako na bandage? Watu wakashangaa, mbona ameumia? Mwandishi mmoja akasema, leo tumeona mfano wa roho ya Olympic. Leo tumeona mtu ambaye analeta maana kamili ya ujasiri. Today you have seen a performance that gives meaning to the word courage. Kwa sababu huyu mwanariadha ijapokuwa alikuwa ameumia hakukata tamaa, ijapokuwa alikuwa na bandage hakukata tamaa, ijapokuwa alikuwa ameachwa nyuma hakukata tamaa. Alikaza mwendo ili ya kwamba aweze kufika kwa ile finish line. Ule mwanahabari akasema, all honor to John Stephen Akhwari of Tanzania kwa sababu ya kumaliza mbio. Na baada ya kumaliza mbio, waandishi wa habari walipokuja na kuanza kumhoji na kumwambia, mbona wewe uliumia katika mbio? Mbona umeamua kuendelea na hizi mbio hata baada ya kuumia? Yeye alisema, nchi yangu haikunituma nije nianze mbio, nchi yangu imenituma niweze kumaliza mbio. Ndugu yangu, dada yangu, Yesu anapokuita amekuita umalize mbio. Yesu hajakuita tu kwa ajili ya kuanza, bali amekuita umalize mbio. Ndugu yangu, dada yangu, chochote ambacho umeanza katika maisha yako, haujaanza tu, bali umeanza umalizie. Kama ni ndoa ile ambayo umeanza katika maisha yako, haujaanza tu hiyo ndoa, bali umeanza uvumilie mpaka mwisho. Huyo mwanariadha alianguka kwa sababu watu walikuwa wanajaribu kucompete kwa ajili ya nafasi. Hakuna kitu ambacho utafanya ambacho hakitakuwa na competition, na wakati kutakuwa na ile competition, kutakuwa na majeraha, utaumia katika that competition, lakini hiyo sio sababu kwa ajili ya kuacha chochote ambacho umeanza. Chochote kile ambacho umeanza, umeanza umalize. Kama ni familia umeanza umalize. Kama ni kazi umeanza umalize. Kama ni huduma umeanza umalize. Chochote kile katika maisha yako umeanza, umeanza umalize. Kama ni kusoma umeanza umalize. Usikubali challenges na problem ambazo Unakumbana nazo katika maisha yako ziweze kukuzuia kumaliza hiyo mbio ambayo umeanza. Huyu mwanariadha ijapokuwa alimaliza wa mwisho, ijapokuwa hakuwa namba 1, lakini baada ya muda aliweza kupata thawabu kutoka kwa nchi ya kwao, iliweza kumheshimu kwa ajili ya kukimbia mbio na kumaliza. Na mbio zilizofuata alikuwa anapewa heshima na kutambulika kama mwanariadha ambaye alianza mbio na akatazamia kumaliza. Ndugu yangu, dada yangu, huyu ndiye mtu anayeonyesha vizuri what is pressing on is about. Anaonyesha vizuri juu ya kukaza mwendo kunamaanisha nini. Kile kazi ambayo uko nayo katika maisha yako, kaza mwendo mpaka pale mwisho. Chochote ambacho unataka kufanya, tamanio la moyo wako, kaza mwendo mpaka umalize. Ule uimbaji ulio nao, kipawa cha uimbaji, kaza mwendo mpaka Mungu afurahie. Chochote ambacho unataka kufanya, kaza mwendo ili uweze kufurahia. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema, jambo moja tu ninalitaka, nikiyasahau yote yaliyo nyuma yangu, nikitazama yale yaliyo mbele yangu, nakaza mwendo, nakaza mwendo ili niweze kufikia ile zawadi iliyo mbele yangu. Siku hii ya leo, hili neno wacha likatutie moyo, hili neno liweze kuwa neno lako kwa ajili ya kututia moyo, kwa ajili ya kutembea katika njia za Bwana, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mungu anatenda mambo mema katika maisha yako. Na kawaida unapokuwa mkimbiaji, unapokuwa mtu ambaye unakimbia, kuna masharti ambayo lazima uweze kufuata. For you to be a successful runner, ili ya kwamba uweze kukaza mwendo, kuna masharti lazima ufanye. Hakuna mtu ambaye anaenda katika michezo na hakuna michezo ambazo hazina masharti. Kila michezo ziko na masharti yake, na kwa sababu ziko na masharti, lazima ufuate yale masharti, na ukifuata yale masharti ndipo utakuwa mshindi. Wakorintho wa kwanza 9:24 hadi ule mstari wa 27, nitasoma katika jina la Yesu. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili muweze kupata. Watu wengi wanaenda kukimbia, watu wengi wanaenda katika mazoezi, watu wengi wanaenda katika mashindano, lakini anayepata zawadi ni mmoja. Lakini tunashukuru kwa ajili ya huyu Yesu, tunashukuru kwa ajili ya wokovu, kwa sababu anayepata zawadi si mmoja. Anayepata zawadi yule amekubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na yule ambaye alikaza mwendo ili kuweza kuifikia ile thawabu ambayo Yesu ametuwekea. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Mstari wa 26, na kila ashindanaye katika mchezo hujizuia katika yote, basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Paulo anasema ya kwamba wale wanaoshindana wanashindana kwa ajili ya kupata taji ambayo inaharibika. Wale watu ambao wanashindana, wale watu ambao wanakimbia, wanajizuia, wanajizuia mambo mengi, wanajizuia hata kukula wakula ovyo ovyo, wanazuia hata wakiwa wagonjwa, hawaendi tu kutibiwa hivi hivi, wanajizuia na kila kitu ambacho wanafanya, kwa sababu kama hawataweza kujizuia, hawataweza kupokea ile zawadi, hawataweza kuwa wakimbiaji walio wazuri. Na hawa wanakimbia kwa ajili ya zawadi ambayo inaharibika, lakini sisi tunakimbia kwa ajili ya zawadi ambayo haiharibiki. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Paulo anaendelea kusema kwamba hajioni kwamba kama amefika, bali anakaza mwendo ili aweze kufikia utukufu katika Kristo, na atakapofikia ule utukufu katika Kristo ataweza kupata thawabu ya haki. Ndugu zangu, dada zangu, Wakati na majira kama haya unapitia challenge nyingi sana, unapitia matatizo mengi sana, lakini nimekuja tu kukutia moyo ili ya kwamba uweze kuepukana na njia zile mbovu, uweze kuepukana na shida, uweze kutazama mbele, kwa sababu ukitazama mbele ndipo utaweza kuwa mshindi. Ukitazama mbele ndipo utakuwa mshindi. Biblia imesema vizuri, si kwamba nimekwisha kufika, si kwamba nishafika, bali nakaza mwendo, bali nakaza mwendo ili niweze kufikia ile zawadi iliyo mbele yangu. Yohana 15:16, John 15:16. Tasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, bali si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Yesu ametuchagua sisi. Yesu ametuchagua sisi na pia ametutakasa ili tuweze kuzaa matunda. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ametuchagua, ndipo ametushika. Kwa sababu ametuchagua, ndipo ametushika. Na ametushika ili ya kwamba tubadilishe tuweze kufanana na yeye. Sio wewe uliyechagua Yesu, bali Yesu ndiye amekuchagua. Yesu amekuchagua wewe. Yesu amekushika wewe. Yesu amekuita wewe ili akubadilishe, na anapokubadilisha utaweza kufanana na yeye, na ukifanana na yeye utazaa matunda. Ukifanana na yeye utazaa matunda. Warumi 8:28 na ule mstari wa 29, Biblia inasema hivi: tangu asili aliwachagua tufananishwe na mwana wake, kwa kuwa Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao walioitwa kwa jina lake. Pale pale tangu asili Mungu ametuita ili ya kwamba tufanane na yeye. Kwa hivyo Yesu ametushika ili tuweze kufanana na yeye. Yesu ametuita ili tuweze kufanana na yeye. Yesu ametushika ili tuweze kufanana na yeye. Na tutakapofanana na yeye ndipo atafanya kazi pamoja nasi, ndipo makusudio yake yaliyo mazuri katika maisha yetu ataweza kuyatimiza katika maisha yetu. Ndugu yangu, dada zangu, ili tuweze kufaulu katika maisha yetu, ni vizuri tuweze kukimbia tukiangalia mbele, tuweze kufocus mbele, wacha mbio zetu za imani tufocus mbele. Let our desire of our heart iwe kufocus mbele. Wacha tamanio la mili zetu lisije likakutoa katika kumfuata Yesu. Lazima focus mbele. Ule mkimbiaji alipoanza mbio na akaumia katika safari ya hizo mbio, hakujua ya kwamba kama atamaliza zile mbio ataweza kuheshimika jinsi alipata ile heshima. Kuna wakimbiaji wengi sana tu wamekimbia, lakini hawakumbukwi kwa sababu hakuna kitu walifanya impact ambacho kinaweza fanya aweze kukumbukwa. Huyu mkimbiaji ijapokuwa hakushinda main race, lakini alipata hona, na kwa sababu alipata hona, baadaye alifaidika sana kwa sababu ya ile hona ambayo alipata kwa ajili ya kushinda. Ndugu zangu, dada zangu, ni ombi langu na kilio changu na tamanio la moyo wangu, uangalie mbele, uangalie mbele, uangalie mbele, utazame mbele, utazame mbele, kwa sababu ukitazama mbele ndipo Mungu atakutana na haja na tamanio la moyo wako. Unaangalia mbele kama focus yako imefocus kwa kitu kimoja. Ndiposa mwandishi wa Zaburi 27 ule mstari wa 4 aliandika akisema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalotafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mwandishi wa Zaburi alisema ya kwamba Neno moja nimetamani. Wewe siku hii ya leo unapokuja katika nyumba ya Bwana, unatamani nini? Unataka Bwana akufanyie nini? Unataka Bwana akutie nguvu ili ukaweze kutimiza nini katika maisha yako? Unataka upambane kuachivu nini katika maisha yako? Unataka ukimbie upate nini katika maisha yako? Nini kila ambacho unataka ukimbie? Nini kila ambacho unataka ukaze mwendo? Nini kila ambacho unataka ukaze macho ili ya kwamba Mungu naye aweze kukutimizia? Neno moja tu nimelitaka, niweze kukaa katika nyumba ya Bwana, na nikikaa katika nyumba ya Bwana niutazame uzuri wa Bwana. Jinsi gani hayo maombi yaliyo maombi mazuri, maombi ya kutia moyo, maombi ya kubariki, ya kwamba ukae katika nyumba ya Bwana, ukae katika uweponi wa Bwana, ukae katika kivuli cha Bwana, ukae karibu na Bwana, kwa sababu ukikaa na Bwana, karibu na Bwana, ndipo utakuwa mshindi. Yesu amekushika, Yesu amekuita, Yesu amekuokoa, Yesu amekutakasa, Yesu amekuita ili ya kwamba uweze kufanana na yeye. Amekuita ili ukaweze kupokea ama ukaweze kuona utukufu ambaye uko na yeye. Inakubidi, inakupasa ama inakulazimu ukaze mwendo. Ili ufaulu, unahitajika ukaze mwendo. Imani. Timotheo wa pili 4:8, Biblia inasema hivi: baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopendwa kufunuliwa kwake. Yesu anapojifunua kwako, tunapofunua huyu Yesu kwako, anakuwekea zawadi, anakuwekea thawabu, anakuwekea kitu, anakuwekea taji, na hii taji ni ya haki, na hii taji anawekea wale tu ambao walipenda kufunuliwa kwake. Siku hii ya leo namfunua huyu Yesu kwako. Napomfunua huyu Yesu kwako, jukumu lako tu ufocus, jukumu lako tu ukimbie, jukumu lako tu utazame mbele, kwa sababu usipotazama mbele hautaweza kuona hii thawabu. Kulikuwa na wakimbiaji wengine wawili. Hao wakimbiaji walikuwa wanakimbia na suspect zilikuwa zile mbio za 100 meters. Hawa wakimbiaji walikuwa ni kama wote kwa laini moja. Mmoja alikuwa anaitwa John, mwingine alikuwa anaitwa Rogers. Huyu mkimbiaji ambaye anaitwa John alikuwa hapo mbele, Rogers alikuwa hapo nyuma kidogo. Lakini wakati tu John alipogeuza tu shingo kuangalia Rogers, Rogers alipata kumpita. Kwa sababu tu ya kuangalia nyuma aliweza kupitwa, hakuweza kuwa mshindi. Ndugu yangu, dada yangu, usiangalie nyuma, usiangalie kando, kwa sababu ukiangalia kando, zile vitu ziko kando zitakufanya hautaweza kupata ile thawabu, zitakufanya hautaweza kufikia ile thawabu ambayo Mungu amekuwekea. Yesu amekuita, Yesu amekuita, ametaka ufanane na yeye, ametaka ukae katika uweponi mwake, ametaka ukae karibu naye, ametaka uwe wake, amekuandalia mahali, amekutengenezea mahali. Sio tu anakuita kama hajatengeneza mahali. Ndugu yangu, dada yangu, nakutia moyo siku hii ya leo, nakutia moyo siku hii ya leo, ukaze mwendo, umtazame huyu Mungu, umtazame huyu Mungu, ukaze mwendo, kwa sababu ukikaza mwendo ndipo utakuwa mshindi. Ukikaza mwendo ndipo utapata ile thawabu. Ukikaza mwendo ndipo utafaulu. Paulo akiandika akisema, anasema nakaza mwendo, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa bado hajapata kile kitu ambacho alikuwa anataka, na akasema ya kwamba anasahau yale yote ambayo yamepita.
Jioni hii, wakati na majira kama haya, mchana wa saa hizi, ni ombi langu ukasahau yaliyopita, ukakaze mwendo kutazama huyo Yesu, ukatazame mwendo ukikimbia kwenda kupokea ile zawadi, ukakimbie mbio zako za imani, ukakimbie mbio zako za wokovu, ukakimbie mbio zako za utakatifu, ukakimbie mbio zako za maisha, ukitazama kule mbele, ili ya kwamba ufike pale finishing line, na utakapofika finishing line utaweza kuona utukufu wa Yesu. Utakapofika ile finishing line utaweza kupata zawadi. Utakapofika ile finishing line utapata kupata kile kitu kimefanya Yesu akakuita, kile kitu kilifanya Yesu akafa, kile kitu kilifanya Yesu akakushika, kile kitu ambacho kimeifanya Yesu anataka kufanana na yeye, utapata tu kama utakaza mwendo. Labda katika maisha yako kuna mambo ambayo yanakupiga, kuna mambo ambayo yanakutatiza, yanakufanya badala ungekaza mwendo, yanakuvuruta nyuma. Labda haujasarenda kikamilifu, labda ni tamaa za mwili, labda ni challenges za maisha, labda ni shida na matatizo ambayo inafanya unarudi nyuma. Unapojiandaa, unapoanza kukimbia, unajipata umerudi nyuma. Labda kuna mambo ambayo unaanza katika maisha yako, lakini yanakosa kufaulu. Maandiko yanasema vizuri sana, na mfano ambaye imetoa vizuri sana, ule mkimbiaji hakuenda kwa ajili ya kuanza kukimbia, bali alienda kwa ajili ya kumaliza. Siku hii ya leo ni ombi langu na tamanio langu, jambo lolote ambalo umeanza katika maisha yako ukaweze kumaliza. Kama wewe ni kijana umeanza ndoa katika maisha yako, shikilia hiyo ndoa ili uweze kumaliza. Kama ni wewe uko na kipawa katika maisha yako, fanyisha hicho kipawa kazi ili kuweze kukupatia faida ya ile kipawa. Kama kuna kitu ambacho umeanza, kama ni nyumba umeanza, haukuanza ile nyumba ukose kuisha, bali ulianza ile nyumba umalize. Siku hii ya leo niko na imani ya kwamba utaenda kumaliza, ila tu ukaze mwendo, ila tu ukaze mwendo, ila tu ukaze mwendo. Kama ni masomo, haukuanza masomo wachie kwa njia, ulianza masomo ili ya kwamba uweze kumaliza. Huenda inaweza chukua muda mrefu, lakini ulianza masomo ili ya kwamba umalize hayo masomo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kama ni masomo ulianza, haukuanza umalizie class 8, haukuanza ukomee form 4, bali ulianza ufike katika university, na pia tu sio kufika katika university, ufike university na upate kazi, na kama si kazi, utumie talenti yako hata ni kwa ajili ya kuweza kusaidia na kwa ajili ya watu wengine. Ni ombi langu siku hii ya leo, wacha hili ombi la Paulo mahali hapa, ukaze mwendo ukitazama mbele, ukaze mwendo ukitazama mbele, na ukiyaacha yale ya zamani, zile mizigo za zamani ziache, yale matatizo ya zamani yaache, zile shida za zamani ziache, ukaze mwendo into the finishing line, kwa sababu ukifika katika finishing line huwa ni jambo ambalo linapendeza sana. Ndugu yangu, dada yangu, si mapenzi ya Mungu sisi tuanze vitu na vikwame njiani. Si mapenzi ya Mungu tuanze mambo na ikwame njiani, bali ni mapenzi ya Mungu tunapoanza tumalize. Wacha hayo yakaweze kuwa maneno yako ya kwamba umevipiga vita vizuri, mwendo umemaliza, imani umeilinda, umemaliza mbio, umepigana vita vizuri, imani umeilinda. Wacha hiyo ikaweze kuwa ndio ombi lako, wacha hiyo ikaweze kuwa ni ombi lako, ili ya kwamba unaposimama mbele za Yesu, unaposimama mbele za Mungu, ukaweze kusema ya kwamba nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, Imani mmeilinda.
Basi kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Riga, na nashukuru kwa sababu ya kanisa hili, ambapo kanisa hili, hii ministry ni ministry ambayo Mungu alileta mahali hapa ili tukapate kuhudumia mioyo zetu. Na kanisa hili liko mahali hapa Sisal. Ukifika Sisal hizi nyumba za kambi chini yake, hizi nyumba za kambi hapa chini yake ndo utapata hili kanisa. Basi bandu ba Mzedu na mrohuwa kwa pundu wa Bwana, Bwana ukaso mbose damkaribisha katika ikanisa hizi za JM Ministry na jeko aha kavika sokoni ya Caltex, eko reli yenda Nairobi, ireli yenda Nairobi opposite aho jeko aha opposite kangia na ndenyi ni kangia na karubukana ndenyi huku jikanisa jiko na jeko kazigana reko kambi ra Sisal, kambi ra Sisal rija babonyi kazi bikayaga. Basi kanisa ijeko chini chini kabisa. So wakati kwavika aha Caltex, kavika Caltex kungi asokoni kuzigana opposite, basi kubona ikanisa ao na kubona ijengo iba sana borubu, ambapo jipoisoro kabisa ikanisa jipoye na hata kacha ao kwacha tukocha kumwabudu Mulungu na kubona kibarikiwa na kubona hatu kumla zikijengeka agadi ya maisha yako. Ni kanisa jabe mwabudu Mulungu katika roho na loli na iji kwacha kwa lemo kabisa, kwa babona kwa mundu kuna kuabudu Mulungu, basi dakukaribisha sana, dakukaribisha sana. Na ibada jedu zadazoya kuanzia saa 3. Kuzuya saa 3 niko ibada jedu zoyaga, na kuzuya saa 3 au Sunday school yadangia mpaka saa 4 na nusu, na kuzuya saa 4 na nusu ao niko ibada jedu iba zoyaga. Na wakati dazuya ibada jedu iba basi daendaga mpaka saa 7 kamili. Kwa hivyo damkaribisha bandu ba Mzedu, bandu ba Davida Tuveta bose damkaribisha, muche diche diabudu bose, na wakati mchaga diche diabudu bose na dikabudu bose, basi lazima mbarikilwa, na lazima mbarikilwa, maana Adamu amwabudu Yesu i bandu bimanye Mulungu, i bandu bimanye Mulungu na bandu bipate kubarikiwa. Chapucheni sana na Mulungu umurasimi. Chapucheni sana.
Kwa majina naitwa Angelina Akinyi, mimi ni mshiriki wa Jesus Triumphant Ministry na kanisa yetu imeloketiwa, kuna hizi nyumba za Sisal, so hapo Sisal alafu unashuka hivi na reli, kuna reli hapo. So ukivuka hivyo utaona jengo kubwa hapo hivyo, kanisa yetu imeloketiwa hapo. Kama labda una gari lako ukitaka kuingia, labda uje na highway, ukija na highway utapita bridge ya Mchina. Katika hiyo kuna njia hapo ambayo utapitia hapo katikati kwenye miti miti kiasi, lakini si nyingi sana. Alafu unavuka hivi unaingia kanisani. Yangu ni hayo tu.
Twende.
Kwa majina ni Anna Magova Ndau na mimi ni mshiriki wa kanisa ya Triumphant Ministry. Natokea hapa nyumba za Sisal Kariakoo, na kanisa yetu ni kanisa nzuri tu, tunafunzwa neno la Mungu vizuri, na hiyo kanisa ni kanisa kubwa, imejengwa, liko chini ya nyumba za Sisal. Ukivuka reli hapo chini utapata tu kanisa hiyo ni kubwa tu. Na pia ukihitaji pia maombi, pasta wetu yuko, atakusaidia tu kwa maombi. Na opposite, ukiwa uko na gari yako ama pikipiki, unaweza tumia highway, ukija na Caltex, pita tu chini ya barabara ya Mchina, utapata kanisa iko hapo na unakaribishwa. Mwenye uko na hoja yako, hoja za mioyo yetu, utakuja na Mungu atakusaidia. So karibu, karibu, karibu sana na ubarikiwe. Kwangu ni hayo tu.